Sky TV.
Wait, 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 step that, but I step that, step back. When I come around, try and get back. It's that.
Naam, wakati mwingine tena yangu matumaini kwamba uko vizuri, uko safi sana pale ambapo unapatikana. Karibu katika Jicho Letu. Wakati mwingine jicho tena linajifumbua na kuweza kuangalia kile ambacho kinaonekana na kukidadisi kwa nini kiko hivi, alafu mara baada ya hapo kukuletea taarifa hiyo kwa undani wake. Mtazamaji wa Sky TV, unao nafasi pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook na Instagram, andika Sky International TV. Tunakushukuru kwa kuweza kufanya hivyo. Subscribe pia, like, share na sisi ili mambo yawe mazuri zaidi, upate kile ambacho unatakiwa kuweza kukipata. Kipindi ni Jicho Letu. Karibu katika Jicho Letu. Tunaangazia vitu tofauti tofauti ambavyo tunajaliwa kuweza kuviangazia. Mimi naitwa Malyango Mugeta na leo katika Jicho Letu nimepata nafasi ya kutembelea sehemu moja inaitwa Lead Foundation. Tutaweza kwenda kujua Lead Foundation ni wakina nani, wanafanya nini, wanakugusa vipi wewe hapo ambapo upo. Je, unahusika kuwajua zaidi? Je, wanafaa katika kitu unachokifanya? Watakusaidia? Basi yote utajua hapa hapa kupitia Jicho Letu. Na kule Lead Foundation nimekutana na mtaalam, mratibu huyu wa mradi mmoja unaitwa Kishade, lakini vile vile ni mratibu wa miradi tofauti tofauti humo ndani. Anaitwa Bwana Gumi Abdalla. Karibu sana.
Asante, asante, shukran.
Habari ya Lead Foundation, mnaendeleaje huko?
Njema kabisa. Naendelea vizuri.
Karibu Sky TV.
Asante, nashukuru sana.
Tuko pamoja.
Asante.
Sawa sawa. Karibu katika Jicho Letu.
Ndio.
Na kwanza kabisa Bwana Gumi Abdalla, kwa faida ya mtazamaji wa Sky TV, tunapenda kuweza kufahamu tukisema Lead Foundation, Lead Foundation ni akina nani?
Naam. Naam. Lead Foundation ni shirika. Ni shirika lisilokuwa la kiserikali, ni shirika lisilotengeneza faida ambalo linajihusisha na utunzaji wa mazingira.
Ukisema shirika lisilotengeneza faida, kwa Kiswahili cha haraka haraka ni shirika lakini halitengenezi faida.
Tengeneza faida.
Sasa hii ndio nini yani?
Yaani kazi zetu tunazozifanya hazilengi katika kupata faida kwa ajili ya shirika. Sawa, zinalenga katika kuleta faida kwa walengwa ambao tumewakusudia, ambao ni wananchi wa kawaida ambao tunafanya nao kazi.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Kuanzishwa kwake imeanzishwa lini na muda gani hapa Tanzania? Napenda kuweza kufahamu hivi.
Ndio. Pengine kabla sijaingia kwenye lini ilianzishwa, LEAD ni kifupisho cha, inajengwa na herufi nne. LEAD kwa maana ya L maana lead, E imesimama badala ya neno environment kwa Kiingereza, A ni action na D ni development. Kwa Kiswahili cha kujumuisha ni shirika ambalo limeegemea zaidi katika uongozi bora, utunzaji wa mazingira na kufanya maendeleo kwa vitendo.
Sawa sawa.
Naam.
Haya.
Lilianzishwa huu tunaenda takribani zaidi ya miaka 15 iliyopita. Ilianzishwa Mpwapwa ambao ni makao makuu tangu kipindi hicho mpaka hivi leo, na hapa Dodoma mjini tuna ofisi yetu ya usimamizi au ya uendeshaji ambako shughuli nyingi zinaratibiwa kutoka hapa na kwenda katika maeneo ambako tunafanya kazi. Naam.
Sawa sawa. Mtazamaji, hiyo ndio Lead kwa kifupi, Lead Foundation, na wao wameweza kujieleza na wanakuambia kabisa wapo hapa miaka 15, zaidi ya miaka 15 na wakiwa wanafanya shughuli zao. Nataka kuweza kufahamu ndani ya Lead kuna vitu gani ambavyo vinafanyika. Hiki ndio kitu kikubwa nataka kuweza kukijua.
Ndani ya LEAD tuna, kama nilivyosema mwanzoni, shughuli kubwa hasa ni utunzaji wa mazingira. Pamoja na kuwa nimesema tunajihusisha na uongozi bora, utunzaji wa mazingira kama nilivyosema, lakini pia shughuli zingine za utafiti ambazo tunazifanya. Nikianza na shughuli kuu hasa utunzaji wa mazingira, Tunajua dunia au katika ngazi ya nchi, binadamu katika shughuli zake za kutafuta maisha amekuwa akikabiliana na au akiingia katika mazingira ya asili, katika ardhi, katika misitu na kadhalika, kuweza kutafuta njia za kujikimu. Kwa hiyo kumetokea na uharibifu wa mazingira. Sasa sisi tunafanya kazi ya utunzaji wa mazingira, kurejesha uoto, kupambana na mmomonyoko wa ardhi. Na njia kuu ambazo tunazitumia hasa, tunatumia njia kuu mbili ambazo tumeipa njia ya kisiki hai. Njia ya kisiki hai ni njia kuu ambayo tunaitumia ya urejeshaji wa mazingira kwa kutumia ustawishaji wa miti. Na hapa ningependa unielewe vizuri au watazamaji wanielewe vizuri tunapozungumzia kuna upandaji na kuna ustawishaji wa miti.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Hivi vitu tofauti.
Kupanda ni kitu kingine na kustawisha ni kitu kingine.
Kupanda kitu kingine na kitu kingine.
Tuende kwenye tafsiri.
Sasa ni pambanue ya kisiki hai. Kisiki hai ni njia ya ustawishaji wa miti ambao imeegemea zaidi katika miti ambayo inachipua katika mazingira yake ya asili. Tukitoka nje hapa ya studio, ukienda huko mtaani au ukienda mashambani, unakuta kuna visiki vinachipua. Visiki hivi vinatokana na namna kwamba ilikuwa ni miti ilikatwa kwa matumizi tofauti tofauti ya binadamu kama kusafisha mashamba, kufyeka miti kwa ajili ya ujenzi na shughuli zingine mbalimbali, kuni na kadhalika. Sasa kuna mingine inakufa na kuna mingine inachipua. Hii inayochipua tafsiri yake ni mti. Ni kwamba sasa unauona unakuwa na machipukizi yako mengi hayako katika mpangilio. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwenda katika ule mti na kufanya njia fupi ya kisayansi ya kwanza unaona ni mti, lakini unaanza kuupogolea. Unaupogolea, unachagua matawi ambayo kwanza unachagua matawi ambayo unaona haya matawi yanaweza yakakua ili kupunguza ushindani wa chakula. Unayapunguzia, kupunguza ushindani wa chakula. Lakini baada ya kuwa umeyapunguzia, unasema tunaweka alama kuashiria kwamba hapa kuna kitu ambacho kinafanyika. Mtu yote akipita unaweza kufunga labda kitambaa kuashiria kwamba hapa kuna shughuli inafanyika.
Kuna shughuli inaendelea.
Alafu uendelea kuutunza. Kuutunza kwa namna gani? Kwamba kama mwanzoni ulipunguza matawi ili kupunguza ushindani wa chakula, ndivyo hivyo unatakiwa kuendelea kufanya kadiri mti unavyozidi kukua. Sasa njia hii tunaifanya katika maeneo ya mashamba, katika maeneo ambako pengine ilikuwa kuna miti, hata kama ni maeneo ya wazi, kwa mfano ya umma, ukienda vijijini pengine kuna maeneo ya vijiji ambayo hayatumiki kwa shughuli za kilimo, yapo kwa ajili ya shughuli za kijiji kwa ujumla, maeneo ya ufugaji na kadhalika. Tafsiri ni kwamba hichi kisiki kina nafasi ya kuwa mti tena kama ulivyokuwa mwanzoni, kwa sababu mwanzoni ulikuwa mti mkubwa ukakatwa
Kikawa kisiki.
kikawa kisiki.
Kwa sasa hivi kinachipua, kitakuwa mti.
Sasa hivi kinachipua, kwa hiyo kitakuwa mti kama tu utafuata njia hizi nilivyosema kwamba unachagua katika matawi yaliyokuwa na afya nzuri, unayapogolea, unaweka alama na kuyatunza kwa njia ya ufuatiliaji, ili uharibifu mwingine, kwa mfano mimea na wanyama wakipita wasiweze kula, au mtu akapita na panga au na nini akakata tena. Kwa ndani ya muda fulani unakuta ule mti sasa unarudi katika asili yake ya kuwa mti mkubwa kama ulivyokuwa hapo mwanzoni. Naam.
Sawa. Shughuli hizi za mnazozifanya kuhusu visiki hai, mmefanya maeneo mangapi hapa Tanzania? Hilo la kwanza, lakini pia mnapoenda katika eneo la mradi mnapokelewa vipi?
Ndio.
Yaani unaenda kwenye eneo la mradi unasema bwana, sisi tunakuja kwa ajili ya shughuli moja tu ya visiki hai. Jamii kidogo inakuangalia mara mbili mara tatu, na wengine wanaweka kidogo wana vipi, au ndo wanatafuta dawa za asili.
Sawa. Pengine kabla sijamalizia huko, nimalizie njia ya pili, shughuli ya pili ambayo tunaifanya katika hizi utunzaji wa mazingira. Njia nyingine ambayo tunaitumia ni uvunaji wa maji ya mvua. Uvunaji wa maji ya mvua, utashangaa tunavuna maji ya mvua mashambani. Kwa nini? Yaani kwa sababu gani? Kwa nini tuvune maji ya mvua? Tunatumia maji ya uvunaji wa maji ya mvua katika mashamba na katika maeneo ya ambayo hayatumiki kwa shughuli za kilimo, kwa kuchimba makinga maji. Kuna makinga maji yanaitwa fanya juu, fanya chini Ni mitaro ambayo tunaichimba katika maeneo ya mashamba.
Hivyo Viswahili vya fanya juu fanya chini ni nyinyi wenyewe katika mradi ndio mmetengeneza.
Yes, ni katika mradi wetu kwa baada ya kuona
Baada ya kuangalia kusema huu mradi sasa utaitwa fanya juu fanya chini.
yani njia hii ya uchimbaji wa matuta, kwa sababu yako matuta ya namna mbili. Kuna matuta ambayo mitaro tunaita, ambayo kwa kuchimba huo mtaro utakuwa na mazao ya aina mbili, kutakuwa na matokeo ya aina mbili, utapata mtaro lakini hapo hapo utapata tuta. Sawa. Sasa kuna uchimbaji huu sio uchimbaji tu kiholela, ni uchimbaji wa kitaalamu kutegemeana na namna ambavyo shamba lako lipo. Ni njia mwafaka sana katika maeneo ambayo kuna mashamba hapo katika miteremko ambayo inasaidia kudhibiti mmomonyoko wa ardhi. Tunajua kwamba shamba liko katika mteremko, mara nyingi udongo huo unakokotwa kutoka sehemu ya juu kupelekwa sehemu ya chini. Sasa ili kudhibiti huu mmomonyoko wa udongo na mtiririko wa udongo kutoka juu kuja chini katika eneo ambalo ni bondeni, tunachimba mitaro kwa nafasi za kitaalamu. Tunatumia vipimo maalum kuweza kuchimba mtaro mmoja kwenda mwingine.
Mtao mwingine
Sasa nimesema fanya ya chini ni hii mtaro wa kwanza ambao unachimbwa kwenye shamba. Kwa mfano labda shamba lako limeanzia upande mmoja, kwa mfano upande wa juu wa kwanza ambako ndio mteremko unakuja. Kwa hiyo mtaro wa kwanza unaochimbwa hapa, lengo lake ni kuyakinga yale maji yanayoingia kwa mara ya kwanza shambani kutokea upande wa juu, ili maji yakifika pale yanaingia katika mtaro yasiweze kuvuka tena kwenda sehemu nyingine.
juu, okay. Sehemu nyingine
Sasa ule udongo unaochimbwa kutoka katika ule mtaro unatupwa upande wa chini kuelekea mteremko. Hii ndio linaitwa fanya chini, mtaro ambao unaitwa wafanya chini. Mitaro mingine itakayofuatia itachimbwa na udongo wake unatupwa upande wa juu wa ambako kuna ule kama sehemu ya mlima, ili maji yatakayotoka katika mtaro wa kwanza akianza kutembea taratibu atakutana na tuta kwanza kabla ya kuingia kwenye ule mtaro.
wa juu
Kwa hiyo dhamira ni nini? Dhamira ni kwanza kuyakinga yale maji. Kisayansi maji yakiwa katika sehemu ya mteremko sio kwamba yanazama hivi. Machache yatazama kwenda chini, lakini mengine yatatembea chini kwa chini kuendelea na safari.
kuendelea na safari.
Sasa kwa njia hii, kama eneo lina ukame kwa muda mrefu au pengine mvua haijaja kwa muda mrefu, unakuta ule ubichi unawezesha mimea kuweza kuendelea kuishi kwa muda mrefu kwa sababu haikauki, hainyauki. Wiki mbili kwa mfano mvua isiponyesha na shamba ni kavu, mimea utakuta imetetereka kiafya. Kwa hiyo ubichi huu unatuhakikishia mimea kuweza kustawi, lakini pia inasababisha mbolea ibaki pale, kwa sababu tunaamini kwamba tabaka la juu la ardhi ni rahisi kuweza kusafirishwa na maji au upepo na nini. Lakini njia hii inatuhakikishia kwamba ubichi utakuwepo na rutuba itabaki pale, haiwezi kwenda sehemu kutoka sehemu ya juu kwenda sehemu ya chini. Hiyo ndio faida kubwa ya uchimbaji wa na kwa namna hii sasa utakuta kwamba unaweza kudhibiti ule mmomonyoko wa udongo. Njia ya pili ni njia ya makinga maji, kuchimba makinga maji ya nusu mwezi. Tunaita nusu mwezi kwa sababu ule mwezi mwandamo unavyokuwa katika siku zake 2, 3 mpaka 4 unakuta umekuwa kama nusu duara vile. Sasa na yenyewe yanafaa zaidi katika maeneo ambayo hayatumiki kwa ajili ya kilimo. Ni maeneo tambarare yasiyokuwa na uoto. Tunachimba yale ambako kwa mara ya kwanza unakuta mvua ikinyesha na maji yakituama, tukishakuwa tukichimba tunatifua, tunapanda mbegu za majani. Sasa tunaamini kwamba hata ukipita sehemu ambako unakuta hakuna uoto wote, lakini tunaamini kwamba pale kuna mbegu.
Ndio.
Kuna mbegu ambazo zimekuja kwa njia tofauti tofauti, aidha zimekuja kwa njia ya upepo, zimeletwa na maji, wanyama, binadamu, lakini zimekaa pale kutokana na sababu moja au nyingine, pengine hazijaota kwa muda mrefu. Sasa ukichimba yale na maji yakikaa pale kwa muda fulani, unakuta zinaanza kuamsha zile mbegu ambazo zimekaa kwa muda mrefu, zinaanza kuota. Sasa ili mpaka usubiri wote, tunasema hapana, tunakuwa tunachukua mbegu za majani tunaweka katika mashimo ya hayo ya nusu mwezi, na yale maji yaliyotuama sasa unakuta zile mbegu zinaanza kuota. Kwa sasa zikianza kuota, unakuta ni njia mojawapo ya kuweza kudhibiti mmomonyoko wa ardhi. Unaliamsha lile eneo sasa, na mbegu zingine ambazo zilifika pale kwa njia za asili na zenyewe zinaanza kuota. Tumefanya hili katika maeneo tofauti tofauti. Na hapa sasa ndio nijibu swali lako ambalo kwa umeuliza kwamba tuko wapi.
Yeah.
LEAD Foundation kama nilivyosema ilianza Mpwapwa takriban miaka hiyo zaidi ya 15 iliyopita, Na tukaendelea katika wilaya zingine za Dodoma. Kwa sasa tumeingia, tuko Arusha, sio katika wilaya zote, ni wilaya moja hapo ya Longido. Tupo Manyara, tupo mkoa wa Singida, tumeingia Iringa pia na sehemu kidogo ya mkoa wa Morogoro.
Kabla ya kuendelea sana, Bwana Gumi Abdalla, mtaalamu wa mradi, mmechagua hiyo mikoa.
Naam. Ndio. Ndio.
Mnapoenda kuchagua hiyo mikoa mnaangalia sifa zipi? Kwamba kwa nini tunaenda kwenye mkoa huu? Kwa sababu hali yake ya mazingira, au kwa sababu tutapata visiki vingi kama ilivyo kisiki hai, au ni nini? Hebu tuanze hapo, kwa sababu kuna wengine inawezekana kitu wanakitamani lakini katika mkoa wao bado hawajafikiwa.
Yeah. Ni kweli. Sio kinachotupeleka sisi ni maeneo ambayo tunaangalia ambayo yamekumbwa na uharibifu wa mazingira. Hii mikoa niliyoitaja sio kwamba ni mikoa mingine haina uharibifu wa mazingira. Ipo. Yaani kiwango cha uharibifu wa mazingira kwa Tanzania kimekuwa kikubwa. Ukiangalia katika maeneo ya mikoa ambayo inashughulika, inafanya kilimo zaidi, ufugaji ipo. Lakini kinachotufanya pengine tunaenda taratibu. Kuna mambo mengine pengine upatikanaji wa fedha, tungependa tufikie nchi nzima, tufikie Afrika, hata dunia nzima kwa njia hii ya Kisiki Hai tunakuwa tunaifanya. Lakini swala ni mambo yanakwenda hatua kwa hatua. Tulianza Mpwapwa kama ndani ya wilaya ya Mpwapwa tu peke yake, tukaanza kwenda wilaya zingine za mkoa wa Dodoma, sasa hivi tuko mikoa mitano. Kwa hiyo tumepiga hatua, tunatamani tufike huko. Lakini changamoto ya pengine ya upatikanaji wa fedha ambazo zinatuwezesha kufika katika hayo maeneo, kwa sababu pamoja na kuwa ni shirika lisilotengeneza faida, lakini tunahitaji fedha kwa ajili ya kufanya hizi shughuli zetu.
Sawa sawa.
Naam.
Mtazamaji wa Sky TV, katika jicho letu ndio hili. Popote pale ambapo unatazama, karibu naendelea kuwa pamoja nasi. Ni moja kati ya jambo muhimu zaidi nikukumbushe ni kwamba kupitia Sky TV unao nafasi ya kuweza kujitangaza vyema zaidi katika msimu huu wa heka heka, season ya heka heka, na kumbuka kabisa kwamba tunaelekea katika 8/8. Sasa moja kati ya nafasi muhimu zaidi ya kujitangaza ni kupitia Sky TV. Inakupa nafasi ya wewe ushiriki vizuri kuleta kile ambacho unataka kifike kwa wateja wako. Ndio maana tunakwambia kwamba tuletee tukufikishie, kwa sababu moja tu kwamba sisi ndio tunajua kwamba wateja wako wako wapi, kwa tutaweza kufikishia vizuri zaidi kwa gharama nafuu. Dirisha tayari limefunguliwa la 88. Sasa changamkia katika usajili huo wa dirisha la 88 kupitia hapa hapa Sky TV. Jicho letu ndio hili. Bwana Gumi, nataka kufahamu hiki ambacho mmekifanya kuanza kwenu kwa zaidi ya miaka 15 katika mikoa ambayo tayari mmeanza kufanya shughuli hizi, mapokeo ya wananchi ama jamii kwa ujumla katika eneo lile yakoje?
Naam.
Hilo ni la kwanza, lakini pia namna ambavyo mmeelezea mradi jinsi ulivyo na kile mnachokifanya, maana yake kabisa kwamba mnatoa mafunzo pia, sehemu ya mafunzo kwa jamii.
Ndio. Ndio.
Na naamini kabisa kwa hali jinsi ilivyo kwenye jamii kule mnakoenda, mafunzo mnayoyatoa, sidhani kama mnaacha kugusia kuhusu ujasiriamali. Najua kwa vyovyote mtakuwa mnapita katika hizo njia.
Ndio.
Labda tuanzie hapo, mapokeo yakoje na kile mnachokifanya mnakiangaliaje huko mbele?
Mapokeo ni mazuri. Unajua ukitaka jambo lako lipokelewe, toa elimu. Muelimishe mtu kwa nini unataka kufanya jambo hili. Sisi kama wanaosema kwamba tunashughulisha na mazingira, katika utoaji wetu wa elimu, moja ya vitu ambavyo tunazingatia zaidi ni kutoa elimu ambayo inamgusa mlengwa.
Ndio.
Na walengwa hasa hapa sisi tunafanya kazi na wakulima. Ndio watu wetu wa chini kabisa ambao tunafanya nao, tunafanya kazi hizi kila siku. Muelimishe, tunatoa elimu ya kumuelimisha mazingira yana mchango gani katika shughuli zake za kila siku. Na je, endapo haya mazingira yakiharibika yatakuwa yana athari gani kwake? Kwa hiyo tunatoa mazingira kutokana na, tunampa elimu ambayo inatokana na mazingira yake yeye mwenyewe yanayomzunguka. Usimtafutie mtu kitu cha mbali, mifano mingine ambayo haipo katika mazingira yake, hatakuelewa. Kwa hiyo mtu akishatambua kwamba pengine, chukulia mfano, mkulima anajua kwamba analima shambani kwake na kila mwaka analalamika kwamba anapata mavuno hafifu. Ukiangalia shamba lake liko kwenye mteremko.
Wewe ukishatifua tifua huko juu, mvua ikija ile ardhi yote yenye rutuba inasombwa na kupelekwa bondeni. Mimi nilikuwa bondeni huku natega tu, rutuba yote inakuja huku na ubichi, mimi napata mavuno. Sasa lakini mwenzangu hapa anavuna kila siku, mimi huku juu nashindwa.
Mimi huku nashindwa.
Unamwambia hapana, hata wewe una uwezo wa kupata mavuno mazuri. Hebu tumia njia hii ya makinga maji, sawa, ya fanya juu fanya chini, udhibiti mmomonyoko wa udongo. Itakuhakikishia eneo lako kuwa na ubichi kwa muda mrefu. Utapata rutuba, haitabebwa kwenda kwenye shamba la jirani yako kule bondeni ambako kila mwaka unaona na mavuno umeona.
Wewe ndo unamletea.
Sasa haya nayokuambia ni vitu ambavyo kama nitakuchukua nitakupeleka kwa wakulima ambao tutafanya nao kazi, watakupa ushahidi hichi ninachokizungumzia. Kwamba baada ya kuanza kutumia njia ya makinga maji ya fanya juu fanya chini, anajibakishia mavuno. Wakati wenzake ambao hawafanyi hivyo, mashamba yao yananyauka, mimea inanyauka katika mashamba, yeye unakuta shamba lake. Nimeona mimi mara fulani nilienda katika ziara za ufuatiliaji, nikakuta mkulima mmoja wakati anachimba mitaro, wenzake kwa anamdhihaki akasema, wewe unaharibu shamba, sisi hatujawahi kuona njia hiyo tangu tumezaliwa. Unachimbaje mitaro kwenye shamba? Lakini msimu huu mmoja ulitosha kushawishi wengine ambao walikuwa wanamdhihaki.
Kila mmoja aanze kunywa
Kila mmoja sana, njoo nipimie na mimi nichimbie. Njoo nipimie mimi nichimbie. Kwa hiyo tunatoa elimu kutokana na mazingira halisi ya watu wanako. Kwa hiyo unajikuta kwamba kama kuna mtu atatokea pengine ana wasiwasi, atajifunza kwa mfano. Ndio maana nilisema kwamba katika shirika letu linafanya maendeleo kwa vitendo. Unaona? Yaani sio kwa maneno tu, chimba hivi alafu hata wanachimba na matokeo yake anayaona.
vitendo.
Kwa hiyo tunajifunza kupitia vitendo. Kwa hiyo utakuta na yeye sasa anakwenda, na mimi nataka. Tumesema katika mashamba, hii njia ya KISIKI niliyoelezea, ukimwambia mtu aache mti katika shamba anaanza kushangaa. Kwa nini uache miti katika mashamba? Wakati mimi nataka lime kwa ng'ombe pengine au kwa trekta, hata kwa jembe la mkono, kwa sababu naamini miti inaleta kivuli. Na kivuli na mimea ni vitu vile ambavyo pengine haviendani. Lakini hapana, sisi tunasema unaweza kuweka miti katika mashamba kwa njia ya kitaalamu ya kuacha takriban miti 15 mpaka miti 20 kwenye ekari hii moja. Ukaiacha kwa nafasi ambayo isikukwamishe kufanya shughuli zako za kulima. Kama unatumia trekta, basi unaweza kuacha ile miti kwa mstari. Unakuta tu imechipua wakati wewe unafanya unachagua miti yako, nilivyokuwa nasema pale katika ile njia ya kuchagua miti. Kama unalima kwa trekta au unalima kwa ng'ombe, si hautaki kupiga piga kona, basi chagua kama kuna mti mmoja utakaa hapa, mwingine huko unaofuata huko mita 5 au 10 mbele, iache kwa nafasi ili trekta likipita lipite vizuri, au ng'ombe wakipita wapite vizuri. Kwa hiyo utakuta kwamba katika miti hii sasa unamwambia kwamba miti ni chanzo cha kivuli kweli, lakini sio mti uwe mkubwa sana, utaupogolea. Ukipogolea utapata faida. Faida mojawapo utakayopata pengine katika maeneo ambako hakuna au labda umeme haujafika au hata kama umefika, lakini wengine tunapenda makande, upike na kuni. Sijui baki, kwa hiyo utapata kuni, miti itakuwa ni chanzo cha malisho ya mifugo. Hayo majani yakishuka chini katika shamba ukikatakata pale itakuwa ni rutuba. Umeona, lakini pia inadhibiti mmomonyoko wa udongo. Naam.
Kila kitu kina faida na changamoto zake. Katika hii tuzungumzie changamoto ambazo mnazipitia, lakini mara baada ya hapo tutapata mapumziko na tukirejea tuna jambo kubwa sana la kulizungumza hapa hapa kwenye Sky TV katika jicho letu. Bado kumbuka kabisa kwamba tuko na Lead Foundation, wao wanaelezea kile ambacho wanakifanya. Inawezekana kwako ni kipya sana, lakini kinaendelea. Kwa namna ambavyo nakisikiliza au nakitazama, basi ndivyo ambavyo kinakupa nafasi ya kuweza kutaka kuweza kujifunza vitu vingi zaidi sana. Changamoto ni zipi?
Naam. Kabla ufike kwenye changamoto, pengine nigusie kuna swala moja uliulizia la au ulisema kuhusiana na shughuli za ujasiriamali. Pengine mtu angeweza kuuliza sasa tunafanya kazi na hawa wakulima alafu tunawapa nini, tunalipa nini? Na sisi tumesema si shirika la faida.
La faida.
Hii elimu ya KISIKI ambayo tunawapa uvunaji wa maji ya mvua kwa njia ya makinga maji haya nusu mwezi na nini, wanafanya katika maeneo yao wenyewe. Sio kwamba sisi tunakwenda kusema tupeni ile eneo tumiliki, hapana. Ni shamba la mtu la kwake, tunamuelimisha, akikubali tunampa elimu jinsi gani ya kuchimba hayo makinga maji ya aidha nusu mwezi kwa mfano katika maeneo ambayo ni ya malisho.
Mnafanya
Kama ni mashamba hayo makinga maji ya fanya juu fanya chini. Sasa ni maeneo ya kwao wao wenyewe. Na shughuli za utunzaji, ustawishaji na utunzaji wa miti wanazifanya wao wenyewe wakulima. Sisi tunachofanya Ni kufanya usimamizi na ufuatiliaji tulichowafundisha, tulichowaelekeza, wamekifanya na wamekifanya kwa namna gani. Kwa hiyo tuna timu ya ufuatiliaji tunayo ofisini pale, ufuatiliaji na tathmini. Sasa upande wa pili sasa, ili kuwafanya wakulima waweze kufanya kazi hiyo waione ina tija kwao, pamoja na kuwa tija ya kwanza ni wanaipata wao wenyewe, kwa mfano katika mashamba au katika maeneo ya malisho kwa kupata majani baada ya kuwa wamepanda katika manusu mwezi ya makinga maji ya nusu mwezi, ni kwamba tunawapa na elimu ya ujasiriamali. Na elimu hii tunaifanya ili kupunguza utegemezi wa matumizi ya rasilimali hasa za misitu. Kwa mfano, kama mtu anaenda anakata kuni kwa ajili ya kuuza ili apate fedha, sisi tunampa elimu ya ufugaji nyuki. Sasa mzinga nyuki unatundikwa wapi? Si kwenye mti. Ukikata mti mzinga nyuki utakaa?
Mmefeli.
Kwa hiyo sasa unakuta tunampa elimu ya ujasiriamali ili sasa awe na njia nyingine tofauti ya kupata kipato, ukijumlisha labda na shambani na kadhalika, ili apunguze utegemezi wa matumizi ya rasilimali zitokanazo za misitu, ili sasa kasi ya ukataji miti iweze kuweze kupungua. Kwa hiyo kuna elimu ya ujasiriamali tunawapa, aidha ufugaji nyuki, ufugaji wa wanyama. Kwa mfano kuna wale wakulima tunakuwa na katika utekelezaji wa shughuli zetu tunakuwa na wakulima tunaita wakulima viongozi. Hatuendi katika kijiji kizima tukawafundisha, tunachagua wachache, na sio tunachagua sisi katika, tutakuja kuzungumzia mbele leo katika swala la mafanikio katika dhana ya ushirikishaji. Tunafanya kazi na viongozi katika ngazi za chini, tunataka watu wenye sifa hizi na hizi na hizi.
Aha, kuna na sifa ambazo mnaziangalia nyinyi.
Sifa tumewapa, tunaziangalia. Basi tunawapa vigezo, watu tuletea watu wenyewe, bana huyu hapa anafaa, huyu hapa anafaa. Kwa hiyo tunawapa elimu wale. Sasa wale ndio wanakuwa wanafikia katika kaya tofauti tofauti, wanafikia watu, wanafikia taasisi kwa ajili ya kuweza kuwafikishia elimu ya KISIKI HAI na uvunaji wa maji ya mvua kwa hizi ambazo nimezizungumzia hapa. Sasa ukiwapa elimu ya ujasiriamali hawa watu wataweza wao wenyewe sasa kuweza kufanya shughuli tofauti tofauti za ujasiriamali ambazo zitawahakikishia kipato. Kwa hiyo sasa hatuwalipi mshahara, kwa hiyo mishahara yao ama posho zao ama chochote kile ambacho kitawapatia manufaa kutokana na shughuli za ujasiriamali. Kwa hiyo wapo ambao wameunda vikundi vidogo vidogo vya ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, sijui nguruwe, kuku na kadhalika. Wengine vikundi mbalimbali vya ufugaji wa nyuki ambao sisi hatuwaingilii katika mambo yao. Na hii inakuja sasa baada ya kuwa katika hii timu ya ufuatiliaji na tathmini huwa tuna tathmini waliofanya vizuri katika shughuli za utekelezaji wa KISIKI HAI na uvunaji wa maji ya mvua. Sasa tunawapa zawadi. Sasa zawadi zinaingia sasa wao wenyewe kwamba tunataka zawadi gani? Sisi tunataka labda tufuge ng'ombe au mbuzi au nini. Kwa hiyo nasema haya, zawadi yenu hapa, kama ni pesa utawapa pesa. Wataanza wao wenyewe sasa kununua kama ni mbuzi au ni ng'ombe au kutengeneza mizinga ya nyuki.
Sawa sawa.
Naam.
Hongereni sana.
Asante sana.
Changamoto kabla ya mapumziko.
Sasa tuanze changamoto, tuanze na mafanikio.
Changamoto, tuanze kwanza changamoto.
Changamoto ziko nyingi, lakini pengine naweza kuzungumzia chache kutokana na muda. Changamoto ya kwanza ni ufahamu. Ufahamu kama unaosema katika mapokeo, kama nilivyosema wanapokea vizuri, lakini sio wote wanapokea vizuri.
Ndio.
Wengine bado wanakuwa na mtazamo hasi. Unapoenda kuambia wakulima kwamba tutakuja tutamstawishe miti, utasema hii miti sio ya kwenu. Baadaye kwa sababu tunavyokwenda timu ya ufuatiliaji na tathmini, tunaenda kuhesabu umestawisha miti mingapi? Wasami labda 10. Kwa hiyo kuna rekodi za kila mwezi mpaka mwaka mzima tunazikusanya. Kwa hiyo nasema nyinyi kuna siku wao watakuja kuchukua miti hii watakuja watasema miti yao. Hawa maeneo mnayoyatoa kwa mfano labda maeneo ya vijiji, hawa maeneo watakuja kusema ya kwao. Sasa dawa yao ni nini? Dawa yao ni kuendelea kuwapa elimu na hatuchoki. Na tangu tumeanza hakujashuhudiwa hata mmoja kwamba alishawahi kunyang'anywa shamba au labda eneo likaja sisi katika taasisi. Ni ya kwao wenyewe, maeneo ya taasisi za kiserikali, taasisi za kidini, taasisi za watu binafsi na mashamba ya wakulima. Shughuli hizo wanazifanya wenyewe na hakuna mtu aliyewahi kuchukuliwa eneo kusema kwamba limekuwa mali ya Lead Foundation. Ukienda katika maeneo ya vijiji, Kuna mfano mmoja tatoa wa eneo moja ya wilaya ya Kongwa inaitwa Pemba Moto. Pemba Moto lilikuwa ni eneo ambalo zamani kuna historia hata vumbi la Kongo, vumbi la Kongo. Lile eneo ilikuwa upepo ukivuma unatimua ile vumbi linapanda juu, linaonekana kwekundu, udongo mwekundu ule wa Kongo. Sasa taasisi ikaenda ikasema, jamani, hebu tunaombeni ile eneo tulirejeshe katika lilivyokuwa zamani.
Kwenye hali yake nzuri.
Halikuwa hivi, limefika hapa kutokana na shughuli za binadamu, uchungaji wa ng'ombe, ufyekaji wa miti na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo wakatupa lile eneo, tukachimba yale makinga maji ya nusu mwezi, tukapanda mbegu. Mwaka 2018, baada ya miaka kadhaa michache tu, kwa sababu hizi matokeo yetu hayajifichi, yani yanapimika kwa macho tu. Anafika kwa macho, ukifika unaona kabisa eneo hili hakukuwa na miti, sasa hivi kuna miti. Hakukuwa na majani, sasa hivi kuna majani.
Vitu vinaonekana
Vitu vinaonekana. Kwa hiyo 2018 kama inavyoonekana hapo, leo hii tunazungumzia 2014 mwaka jana, tayari kuna uoto wa asili. Ni matokeo ya haraka na ndani ya muda mfupi. Umeona? Sasa tukachukua ile eneo tukalirekebisha, faida ambayo wanaipata pale, kwa mfano miaka kama mitatu minne ilitokea hapa ukame na kukuwa na malisho sehemu nyingi sana za ufugaji. Wakulima kijiji pale kilipata mapato
kutokana
kutokana na kuuza majani ambao walikuwa wanayakata katika kutokana na yale yaliyotoka katika yale makinga maji ya nusu mwezi. Wakapaki katika ile mikate ya nini waita hei, mikate ya majani, wakawa wanauzia watu maroli kwa maroli, wamekwenda wafugaji wanaenda kununua majani. Hatujachukua, sio mali ya taasisi, ni mali ya kijiji.
hamjanufaika katika level hiyo.
Na moja nikigusia tu, na hilo eneo lilikuja kutangazwa na UNESCO baadaye kama ni eneo la yani njia bora ilitumika ya urejeshaji ya uhifadhi wa mazingira.
Hongereni sana.
Limetambuliwa paka na UNESCO. Na asante, asante, asante.
Hongera sana. Hicho kitu kikubwa sana.
Ndio.
Sawa, ndio jicho letu, na jicho letu linafanya hivyo yote kukuletea vitu ambavyo vinaendelea.
Ndio.
Inawezekana vijafika katika eneo lako, lakini vitambue kwamba vipo na vinaweza vikakufikia muda wowote. Mapumziko mafupi katika jicho letu, na tutakaporejea moja kwa moja tutaweza kwenda kuangalia kwamba namna ambavyo mafanikio katika shirika hususan utekelezaji wa shughuli zake. Lakini kabla hatujafika katika utekelezaji wa shughuli za shirika, kuna mradi unaitwa Kishade. Kishade ni nini? Tutakuja kuweza kuzungumzia hapa.
Wait, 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 step that. But I step that, step back. When I come around, try and get back. It's that.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa,
mtaa wa nyumba 300, Central Park.
Sky TV.
Wait, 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 step that. But I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that.
Jicho letu ndio hili naendelea kulitazama na lenyewe litakumulikia kile ambacho nahitaji kuweza kukijua kwa undani zaidi. Leo niko na Bwana Gumi Abdalla, yeye ni mratibu kutoka Lead Foundation. Wao wanadili kabisa na mazingira pamoja na afya, lakini leo tunagusia zaidi kuhusu mazingira na kisiki hai. Umekielewa, umeelewa namna ambavyo unaweza ukafanya shamba lako likakuletea faida, likakuletea umaana zaidi katika kile kitu ambacho unakifanya kwa wakati huu. Wakati huo pia naendelea kusisitizia kwamba msimu ndio huu, dirisha liko wazi, jisajili kupitia 88 hii kupitia Sky TV, lete kile ambacho nataka tukufikishie kwa wateja wako, bidhaa zako, chochote kile ambacho nataka tukutangazie kwa bei nafuu kabisa katika msimu huu wa 88. Kumbuka ofa itaisha tarehe 31 mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa muda huu una nafasi nzuri zaidi ya kuchangamkia fursa hii ili uwe mwanafamilia wa Sky TV. Bwana Gumi, nataka kuweza kufahamu zaidi namna ambavyo mradi wa Kishade.
Naam.
Kwanza Kishade ni
Kishade ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza, mchanganyiko wa Kiingereza.
Lidi mna maneno yenu afu mnafupisha fupisha sana eh?
Ndio, Kishade ni kwa kirefu ni Kisiki Hai Sustainable Heat Adaptation Development.
Kisiki hai?
Sustainable Heat Adaptation Development. Kwa Kiswahili cha haraka kinachoeleweka zaidi ni njia endelevu ya kisiki hai ya kukabiliana na yani, au wanasema utengenezaji au uandaaji wa njia endelevu za kukabiliana na mabadiliko ya kwa ongezeko la joto kali kwa njia ya kisiki hai.
Kinachoeleweka zaidi.
Kwa hiyo ndani yake hapo kuna kisiki hai, ndani hapo kuna uendelevu, humu ndani kuna ongezeko la joto kali, heat adaptation, mikakati ya kukabiliana na joto kali. Kwa hivyo ni mradi ambao kwa kifupi umeegemea zaidi katika kuangalia namna gani matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuleta athari za kiafya. Na huu ni mradi ambao kama nilivyosema katika mojawapo ya shughuli ambazo tunazifanya Lead Foundation ni kufanya utafiti. Ni mradi ambao tumeanza kutekeleza mwaka jana, na niseme nchini kusini mwa jangwa la Sahara na hususan Tanzania ni mradi wa kwanza na wa aina yake wa kufuatilia namna gani joto linaweza kuwa na madhara, ongezeko la joto kali linaweza kuwa na madhara ya kiafya kwa watu wanaofanya kazi katika mazingira ya jua kali. Yapo makundi mengi, wako wafugaji, wapo wakulima, wapo wajenzi, machinga, wafanyabiashara wanaotembea kwa muda mrefu na kadhalika. Lakini sisi tunafanya kazi na wakulima katika mradi huu kwa sababu kama njia mojawapo ya kuendeleza kile ambacho tunachofanya katika kisiki hai. Tumesema kisiki hai tunastawisha miti. Na huku nataka tuangalie hii miti ambao wakulima wanastawisha katika maeneo yao ya mashamba au katika maeneo mengine ya wazi inaweza kuwa na mchango gani katika kupunguza athari za joto kali pindi hapo wakulima wanapokuwa wanafanya kazi katika mashamba yao.
Umesema mradi huu ni wa kwanza katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara,
Hasa nchini kwetu.
hasa nchini kwetu.
Ndio.
Sawa, ni kitu kizuri.
Ndio.
Umeanza lini na mpaka sasa uko katika hatua gani?
Mradi huu tumeanza kutekeleza mwaka jana 2024, na tunafanya mradi huu katika mkoa huu wa Dodoma katika wilaya za Mpwapwa, Kongwa, Chamwino na Bahi.
Kwa nini?
Kwanza kuna sababu za kisayansi. Imezoeleka hivyo.
Kwamba maeneo ya kanda ya kati hususan Dodoma ni maeneo yenye ukame. Lakini nikwambie mtangazaji, ukame huu ni wa kutengeneza. Wa kutengeneza kwa maana ya shughuli za binadamu na fikra ambayo tulijengea kwa muda mrefu kwamba ni kame, lakini inaweza ikabadilika kwa njia ya KISIKI ambayo nimeisema. Kwa hiyo maeneo haya ni kuna ukweli ni kwamba ukipita utaona kuna aidha kuna ukame na uoto wa asili hususan miti, pengine ukilinganisha na mikoa mingine, labda ukienda Katavi au wapi iko michache. Kwa hiyo hali ya joto na jua kali katika maeneo hili ni kubwa zaidi kulinganisha pengine na maeneo mengine ya nchi. Kila mmoja utafika Dodoma kuna jua kali, Dodoma kuna jua kali. Haimaanishi sehemu zingine hakuna, lipo, lakini pengine ile imezidi ya kiwango fulani ambacho huwezi kulinganisha na mikoa kama Kilimanjaro na kadhalika. Sasa hiyo sababu ya kwanza kwamba ule ukame. Lakini pili, sisi tumefanya kazi na wakulima mkoa wa Dodoma, pengine tukianza Lead Foundation kwa muda mrefu zaidi, na hii mikoa mingine niliyoitaja Arusha, Singida na Iringa ni mikoa ambayo tumeanza kuingia baada ya kuwa tumeshafanya kazi kwa muda mrefu mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hii miti ambayo nimeizungumzia imestawishwa katika maeneo ya mashamba na hawa wakulima ambao tumefanya nao kazi, kwetu sisi imekuwa ni njia mojawapo rahisi ya kuweza kutekeleza huu mradi, kwa sababu tayari tumeshajenga misingi ya kwanza ushirikiano na shirika kuweza kufahamika. Lakini sababu kubwa ya kisayansi ni hiyo kwamba eneo hili la ukame na mradi huu unahusika na kuangalia jinsi gani joto kali linavyoathiri wakulima, Dodoma ilikuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kuweza kufanya kutekeleza huu mradi. Na tunafanya kazi na wakulima zaidi ya 440 tukiwafuatilia katika shughuli zao za kilimo katika misimu tofauti. Msimu wakati wa Kigogo anasema kubelega, kuandaa mashamba, msimu wakati wa kupanda, wakati wa mavuno. Tunakusanya taarifa za kuwafuatilia katika mashamba yao wanapokuwa wanafanya kazi, kama nilivyosema, aidha katika kuandaa mashamba, wakati wa kulima, wakati wa kuvuna, kuweza kuangalia je, joto linaweza kuwa na athari gani kwao kiafya, lakini njia gani wanazotumia za kukabiliana na ongezeko la joto, kwamba jua liko kali, njia zipi za asili wanazozitumia. Kwa mfano humu ndani hapa studio kuna AC. Ukihisi joto umewasha AC, unapoza mwili. Aliyoko shambani
Anatumia AC.
anatumia AC gani? Unaona? Kwa hiyo hii miti sasa iliyo katika mashamba, kisayansi tunaamini kwamba miti inaweza kupunguza athari ya joto.
Ndio.
Umeona? Kupunguza kasi ya upepo na kadhalika. Sasa tunachokikosa hapa ni ushahidi wa kisayansi wa kuona je, huu mti kweli unaweza kupunguza madhara ya joto kali, unaweza kupunguza joto kali katika shamba au sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sasa ni kufanya utafiti wa kisayansi, kutengeneza ushahidi wa kisayansi ili tuseme kwamba mti unaweza kupunguza hali ya joto kali na hivyo kumfanya mkulima anapofanya kazi katika shamba lake basi awe na afya nzuri. Kwa sababu kama unaona mmea umekauka kutokana na jua kali, mmea wa mhindi au mtama au mpunga umekauka pale, na wewe ndio uliopanda. Sasa kama mmea umekauka, je, mwili wako utakuwa katika hali gani?
Kutoka katika hali
Kwa sababu wakati unapanda au unaandaa shamba, jasho linatoka. Jasho likitoka, hujanywa maji ya kutosha, hali ya mwili wako itakuwaje? Figo zako ndani ya mwili itakuwaje? Yaani vitu vingi katika kuna aina fulani ya mapungufu ya kiafya ambayo unayapata. Sasa sisi tunayafuatilia hayo. Ni utafiti shirikishi kama nilivyosema, sisi katika namna ambayo tunafanya kazi zetu tunashirikisha jamii zaidi kuna kuelimisha kwanza tatizo liko wapi na la madhara gani, ukubwa wa tatizo lile ukoje. Mkishaelewana hapa, kazi inakuwa nyepesi. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia kuhusu matokeo kwa sababu bado tunaendelea kufanya na itafika siku tutakapokuwa tayari tutakuja kuyazungumzia haya, lakini nasema aina yake kwa sababu hakujawahi kufanyika utafiti wa namna hii katika nchi yetu, kwamba unamfuatilia mkulima katika wakati anafanya kazi kuweza kuonyesha ushahidi wa kisayansi kwamba anapoanza kufanya kazi hali ya viashiria vya kiafya katika mwili wake, mapigo yake ya moyo yalikuwa hivi, hali ya maji yalikuwa hivi, damu yake ilikuwa hivi, sukari yake ilikuwa hivi, na baada ya kumaliza kazi ilikuwa hivi.
Sasa kuna mchakato hapa mrefu ambao kipindi hakiwezi kutosha kuweza kumaliza, lakini kwa hatua ambayo tumefikia, tumefanikiwa kufika katika maeneo ya wakulima ambao tunafanya nao kazi, tukakusanya taarifa ambazo tunaendelea kuzichakata ili baadaye sasa tuje tuzifikishe kwa wadau mbalimbali wa afya, ikiwemo wakulima wao wenyewe kuweza kuelezea uhalisia wa namna gani ambavyo mabadiliko ya tabia nchi hususan joto kali linaweza kuwa na madhara ya kiafya kwao na njia gani ambazo wanaweza kuzitumia kukabiliana na ongezeko la joto kali ili kuweza kulinda afya zao. Na hizi njia lazima zitokane na mazingira yao halisi. Yaani sio njia za kutoka si umetoa Ulaya umepeleka hazitafaa.
Sawa sawa. Kitu kinachokuzunguka.
Kinachomzunguka yeye mwenyewe ambayo itakuwa ni kwa gharama nafuu kabisa au hakina gharama ambacho yeye anakifanya kila siku katika maisha yake.
Moja kati ya vitu ambavyo kidogo vimenishtua ni pale kwamba unapotaka kuanza kufanya shughuli hii labda ya shamba, lazima tujue kwamba bwana huyu alikuwa na sukari kiwango gani, jasho vipi, yani vitu hivyo ambavyo kwa kawaida unaona mimi bwana mimi nalima ili baadaye nipate faida, lakini kumbe kuna vitu fulani vya kwanza ambavyo ni vyema kuweza kuvijua.
Ndio. Ndio, ndio. Kuvijua ndio.
Umegusia wakati mwanzoni pale tuligusia kuhusu changamoto na namna ambavyo mafanikio kwa kiasi chake.
Ndio.
Nataka kujua kwamba utatuzi wa vile ambavyo mnakutana nazo, changamoto ambazo mnakutana nazo, mnazitatua vipi ili kuhakikisha kwamba mnaendelea kubaki sahihi katika eneo lenu?
Changamoto ambazo tumekutana nazo au utatuzi wa changamoto ambazo tunakutana nazo kama nilivyosema, moja ni kuhakikisha tunaendelea kushirikisha wadau wetu wa ngazi mbalimbali. Unajua mpaka unafikia mkulima kule chini, hapa katikati kuna watu wengi sana wanamhusu mkulima, wanapita, kuna mamlaka za kiserikali, mpaka unafika chini.
Wapita.
Lakini mtekelezaji mkubwa ni yule mkulima, ambao kuanzia huku juu mpaka kwa mkulima, kikubwa anachokifanya ni kutoa elimu.
Ndio.
Tunatoa elimu, tunatoa elimu, tunatoa elimu. Na hichi kitu tutaendelea kukifanya hivyo. Lakini sio kutoa elimu tu, lakini ushirikishwaji. Ushirikishwaji, na kwa sababu njia yetu kubwa inatumia hapa ni kufanya maendeleo kwa vitendo. Kuna namna ambayo utamwambia mtu kwa mdomo asielewe, lakini ukifanya vitendo anaelewa haraka.
Ndio.
Wapo ambao pengine walikaidi au walidhihaki hizi njia za KISIKI hai au uvunaji wa maji ya mvua katika maeneo ya mashamba au katika maeneo mengine yasiyofaa kwa shughuli za kilimo. Sema mnaharibu ardhi, mnaharibu ardhi. Lakini leo hii wao ndio wamekuwa viongozi wakipiga debe njia hizi ziweze kutumika katika maeneo yao, wamekuwa mabalozi wao wa kwanza.
Wamekuwa mabalozi wa kwanza. Sasa.
Kwa hiyo ushirikishwaji na utoaji wa elimu ndio vitu tunavyozingatia zaidi. Lakini kingine kama unasema ni sisi wenyewe kama wafanyakazi wa Lead Foundation kuipenda kazi na kujituma.
Ndio.
Kuipenda kazi, kujituma na kufanya kazi ule kwa uadilifu, kwa sababu tunajua matokeo yake ni nini. Wajua swala la mazingira ni mtu anaweza sema anakata mti. Yaani kuna vitu anavifanya mtu hahisi kwamba baada ya muda tatizo litakuja kumrudi hata yeye mwenyewe na wengine.
Na wengine.
Yaani kwanza anaona kwamba akikata mti mimi nitapata hiki hapa, lakini hajui madhara yale yatazunguka baadaye atakuja kurudi kwake. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaofanya kazi tunajua kwamba dhamira yetu ni nini. Hii kazi ina tija kiasi gani, sio kwa sisi tu, katika jamii inayotuzunguka, nchi nzima na dunia kwa ujumla.
Muda wetu sio rafiki sana, tuna mambo mengi.
Naam.
Nataka tuzungumze vitu viwili. Cha kwanza, namna ambavyo inawezekana mtu au kikundi kinatazama sasa hivi Sky TV, kinaiangalia kile ambacho Lead wanasema.
Ndio. Ndio.
Mnafikiaje au wanafanyaje ili kuwapata kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ambayo mnayatoa, kunufaika na kile ambacho mnakileta? Hilo ni la kwanza. Maana baada hapo nitafanya la pili.
Sawa. Swala la kupata kutufikia kuna namna nyingi. Sasa hivi dunia imeshakuwa na ya utandawazi hii, teknolojia ya mawasiliano imekuwa kubwa. Kwa hiyo tuna program tofauti tofauti za kutoa elimu. Hata ukiwa hapo kuna ukiingia katika Google Play Store kule kuna program inaitwa Kijani, Kijanisha Kijani hapo. Ni programu ambayo inatoa elimu hii ya KISIKI hai na uvunaji wa maji ya mvua kwa mapana zaidi. Lakini swala lingine katika utoaji wa mafunzo, Mtu anaweza akaja akatembelea ofisini kwetu hapa Dodoma au katika ofisi ambazo zipo katika ofisi zetu katika hii mikoa niliyosema, Arusha, Singida, hapa Dodoma kwenyewe, Iringa, na akapata elimu. Lakini sisi wenyewe katika kutoa mafunzo huwa tunapokuwa tumetambua eneo fulani ambalo tunataka tulifanyie kazi, tunaenda kama ni vijiji. Kwa mfano tumeingia wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida kuna wilaya kadhaa. Tumeingia wilaya ya Iramba mwaka jana mwishoni. Tunapita kwanza kuangalia maeneo ambayo yana uharibifu mkubwa wa mazingira. Tunakaa na wale wadau kuweza kuwaelimisha na wanatuchagulia watu kwa ajili ya kuja kuwapa mafunzo. Kwa hiyo tunakuwa na wakulima, tunaita hao ni wakulima viongozi, wanaitwa ma champions, ambao hao sasa tunawapa mafunzo. Kwa hiyo elimu yetu jinsi ya kuipata, unaipata kwa njia nafuu sana. Yaani mkulima hana haja ya kutoka kule akafunga safari kutoka Arusha akaja ofisini kwa Dodoma kuja kufuata elimu ya Kisiki Hai. Katika maeneo ambayo tunafanya kazi katika vijiji, kuna hao wakulima viongozi ambao wameshiba, ni wabobezi katika njia hizi za Kisiki Hai na uvunaji wa maji ya mvua. Kwa hiyo ukifika pale, na kwa sababu wao wanafanya kwa vitendo, ni rahisi zaidi kuweza kufahamu jinsi gani tunavyotekeleza hizi shughuli zetu.
Sawa sawa.
Naam.
Ni jicho letu kutoka Sky TV. Tunaelekea ukingoni. Nilisema na vitu viwili, hicho ni cha kwanza, na ameeleza mtaalam namna ambavyo unaweza kuwafikia kile ambacho unahitaji ukipata kutoka kwao, itakuwa ni rahisi zaidi uweze kukipata. Lakini nataka sasa kwa dakika chache tulizo nazo uzungumze na mtazamaji wa Sky TV kuhusu namna ambavyo Lead Foundation imekuwa na manufaa, lakini pia namna ambavyo miradi mbalimbali ambayo mnayo juu yao itakuwa ina manufaa zaidi kwa jamii husika.
Ndio. Ndio.
Karibu.
Asante. Lead Foundation ni kusema manufaa, maana yake ni mafanikio. Tumefanikiwa sehemu kubwa. Kama unaosema miaka 15 si mingi sana na si michache sana. Ukilinganisha na taasisi yenyewe jinsi ilivyo, si changa sana wala si kubwa sana. Lakini tumefanikiwa kufika katika takribani engo mbalimbali, pembe za dunia. Kama unavyosema eneo la Pemba Moto lilitambuliwa na UNESCO kama eneo la uhifadhi bora wa mazingira.
Ndio.
Sasa ukisema UNESCO maana yake tayari hiyo ni huko duniani.
Huko duniani.
Unaona? Lakini kwingine tumefanikiwa pia kushiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa, za kimataifa, majukwaa mbalimbali ya mazingira, mikutano ya kimazingira ambayo tunawasilisha kazi zetu na watu wanatuona. Kwa mfano mwaka juzi tulishiriki Riyadh, mkutano wa mazingira wa Riyadh ulifanyika Saudi Arabia. Mwaka jana pia na mwaka juzi pia tulipata tuzo inaitwa Australian Award 2024 tuliipata, na hii ilikuwa tuzo mahususi baada ya kufikisha wale wa subscribers kwenye social media hizi takriban milioni 2.
Bwana hongera sana.
Asante.
Amepiga
Milioni 2. Sasa kwa wakati ule ukiangalia na uchanga wa taasisi, wakasema haya ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo wakatupa tuzo ya hiyo inaitwa Australian Award Communication Award. Huko katika tangazo ya kimataifa, lakini huku tu chini kwa wakulima na ambao wadau tunaofanya nao kazi, tumefanikiwa kuwafikia. Kwanza, dhamira kuu ni kukomboa haya maeneo kame, maeneo uharibifu wa mazingira. Mpaka sasa tumefanikiwa kukomboa takribani hekta 380,000 katika haya maeneo yote ambayo nimeyataja. Jumla hekta ambayo tumezikomboa, ambayo ndani yake sasa kuna njia za kisiki hai, tumehifadhi miti, makinga maji ya nusu mwezi pamoja na fanya juu fanya chini, hekta 380,000 tumezikomboa. Si haba, ni eneo kubwa sana katika maeneo ya mazingira.
Sawa sawa.
Lakini katika utoaji wa uchimbaji wa hayo nasema matuta yale fanya juu mitaro ya fanya juu fanya chini, takribani kilomita 210,000 za urefu, kama utazinyoosha hivi zimefika sasa hizi ni zile takwimu kutoka katika wakulima, huyu kachimba mita 5, huyu kachimba ngapi ngapi, ukizijumlisha zote zinafika karibu hizo. Haya nusu mwezi yamechimbwa takribani 33,000 na zaidi ya 33,000 yale makinga maji ya nusu mwezi. Katika kutoa elimu, hawa wakulima viongozi ambao tunawazungumzia, Tumetoa elimu kwa wakulima zaidi ya 3,000 katika hii mikoa ambayo nimeisema. Tumefikia kaya zaidi ya 264,000. Tumefikia taasisi ziwemo za serikali, taasisi binafsi 3,500 na taasisi zingine binafsi takriban 6 na kuendelea. Hao tumefikia na elimu. Hata sehemu kubwa ya hawa pia baada ya kuwafikia kuwapa elimu wanatekeleza. Na matokeo ya utekelezaji ndio hayo kwamba hekta 380,000 zimekombolewa kwa njia hii ya Kisiki Hai pamoja na uvunaji wa makinga maji ya uvunaji wa mvua kwa njia ya makinga maji.
Sawa sawa.
Naam.
Tuondoka na kitu kinaitwa kisiki hai, umekijua vizuri zaidi. Lakini tuondoka na kitu kinaitwa makinga maji, utakijua, umekijua zaidi.
Yeah.
Lakini kuna kitu unaondoka nacho kwamba fanya juu, chini.
Fanya chini.
Safi sana. Bwana, mimi nakushukuru sana.
Na salamu yetu sisi huwa tukikutana huko tunasema Kisiki Hai, tunasema mkombozi wa mazingira.
Kisiki hai?
Mkombozi wa mazingira.
Bwana, ichukue hiyo. Ichukue iweke mfukoni, itakusaidia hapo mbele zaidi.
Yeah, Kisiki Hai ni mkombozi wa mazingira.
Sawa.
Naam.
Hawa ndio Lead Foundation na tumekuwa nao, tumekuwa na Bwana Gumi Abdalla, yeye ni mratibu, amezungumzia miradi tofauti tofauti, lakini yeye zaidi sana anadili na mradi wake ambaye ameukumbatia unaitwa Kishade. Sawa bwana, na umeweza kuuelewa vizuri. Tuna mambo mengi, lakini jicho nalo halifumbuki tu muda wote, wakati mwingine kidogo linajifumba ili kuepusha vumbi. Sawa bwana, na mambo mengine ya namna hiyo. Mimi naitwa Mariango Mugeta, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Instagram na Facebook, andika tu Sky International TV utapata utamu mwingine mkubwa zaidi wa vipindi vyetu kutoka hapo. Nawashukuru kwa niaba ya wote ambao wameshiriki na sisi. Asante sana Frank pamoja na City Boy kufanya jambo likaenda mjini namna hiyo. Niwatakie siku njema, naendelea kutazama Sky TV.